Siku moja tu baada ya machafuko ya kisiasa kushuhudiwa katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, na kusababisha vifo vya watu wawili, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mwenzake wa Kandara Alice Wahome, waliotajwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai kuwa washukiwa wakuu, wameapa kamwe hawatajiwasilisha mbele ya wapelelezi.
I have not received any summons. I have only read Twitter handles, sijui Twitter accounts. And I want to tell Matiang'i, Kinoti, Mutyambai and huyo mwingine anaitwa Kibicho. I am busy, my friends. I have no time to come and record statements.
Peeni heshima, muache fujo, allow democracy to thrive. Kenyans have shed blood to be able to reach where we have reached. And I will not go to sanitize.
Wawili hao wakisisitiza kwanza ni lazima maafisa wa polisi wawakamate vijana wanaodaiwa kuzua rabsha katika eneo hilo. Aidha, wanadai kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi anatumika kisiasa.
Wacha kututisha hapo ukituita huko Murang'a, huko Nyeri. Namna gani wewe bwana? If you do not have the people who came here to disrupt a function that is presided over by the deputy president, second in command in this country.
The next time you are planning for chaos, please call your sons who are studying abroad and others who are studying in British system schools. Wakuja waandamane.
Ndindi na Wahome walitakiwa kufika mbele ya wapelelezi katika makao makuu ya DCI mjini Nyeri. Wawili hao sasa wanakodolea macho uwezekano wa kukamatwa na wapelelezi baada ya kufeli kujiwasilisha kama walivyohitajika. Huku haya yakijiri, mkurugenzi wa kitengo cha utendakazi wa polisi alifika katika kaunti hiyo pamoja na wapelelezi wawili wa ngazi za juu walioteuliwa kuchunguza na kubaini ni nani wa kulaumiwa katika ghasia za jana. Kikosi hiki kutoka Nairobi kilifanya mkutano na maafisa wa usalama mjini Murang'a. Maafisa hao wanatarajiwa kuwahoji wafanyabiashara na wakazi wa eneo la Kenol kubaini kilichotendeka. Wakati huo huo, wamiliki wa kampuni za magari yaliyotajwa kutumika katika kuwasafirisha vijana kutoka Thika hadi eneo la Kenol kuzua rabsha walifika mbele ya halmashauri ya usalama barabarani NTSA na kukanusha kukodishwa kwa magari yao kwa shughuli hiyo.
Sisi we are non-partisan na hatuko kwa hiyo maneno ya siasa, na jana hakuna gari yetu hata moja imekombolewa. Gari zetu zilikuwa kwa the normal route zikielekea Thika na zingine zikielekea Kenol, na zikipata abiria zinabeba.
NTSA itaendeleza uchunguzi wake na iwapo watapatikana na hatia, basi kampuni hizo huenda zikapigwa marufuku na kupokonywa leseni. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.